Tatizo la wizi limekuwa likiwarejesha nyuma wananchi katika baadhi ya maeneo na kuwasababisha kukosa amani katika majumba yao. Wakizungumza na KTV, baadhi ya wakazi wa Taveta wamesema kuwa tatizo hilo la kuibiwa mara kwa mara limekuwa likiwakwaza sana, hivyo wanaomba vijana hao kuacha tabia hiyo na kujishughulisha na kazi nyingine.
Wengine ndo kama avuta unga hao. Mimi naona kama hivyo, kama mtu ana kazi yake anajishughulisha, huibi. Lakini kwa mtu pengine ndo hana chochote, kajiweka tu gengeni gengeni, anakaa na vizia vizia, unaona. Hapo ukitoka hivi ufunge mlango wako, usije ukaweka mlango wako wazi. Kwa hivyo tunahofia tu, yaani anaweza akapita, hujui kama huyu mwema au mbaya. Umeona? Imekuwa sasa hapo ukitoka wewe watu wakulindie, ufunge mlango wako. Kwa sababu ndo anapita wengi wetu, hatuwezi kumjua kama mzuri mbaya. Umeona? Ndio kama
Matokeo yapo mengi kweli. Usiku watu wanakamatwa, wanatekwa, wanakuwa wanapokonya mikoba yao nini, wanapokonya vitu vyao vyote. Mfano anashuka gari saa 3, hafiki kwake salama, anakuwa anatekwa.
Akina mama wanapiga kelele, lakini ni wakati wa usiku. Unajua unapokuwa umeshajipumzisha ukasikia kelele zile, huwezi tu kujiamini kufosi kutoka ndani. Ulikuwa unataka kusikia kelele nyingine zinaendelea ili upate kutoa msaada, lakini kama we peke yako huwezi kujiamini moja kwa moja. Unaposikia kelele tu moja au mbili ukajiamini, ukafungua mlango ukatoka ndani. Hizi hali huwa zinatokea na tunazisikia.
Aidha, wamesema kuwa sio mara ya kwanza ama ya pili vijana hao wamekuwa wakivunja nyumba za watu na kuiba baadhi ya vitu, pamoja na kusema kuwa kuna umuhimu kwa shehia kurejesha ulinzi shirikishi ili kuondosha kadhia hiyo.
hawa pia walivunjiwa. Hawa walivunjiwa wakachukua kuku wote. Na nyumba hii hapa pia walikuvunja mchana wakachukua nguo.
Ulinzi shirikishi ni jambo ambalo kwamba kwa jamii tunalihitaji. Katika hali yoyote, ulinzi unapokuwepo ukaimarishwa, usalama utakuja katika vijiji vyetu na mitaa yetu na taifa kwa ujumla. Kwa vijana, wito wangu ni kwamba waache na hizi tabia za wizi na waweze kutumia nguvu zao kwa ajili ya kupata riziki. Sio tabia mzuri wala si tabia ya kistaarabu katika mitaa yetu. Natoa mwito kwa vijana ni kwamba wafanye marekebisho ya maisha kwa ujumla, waachane na hizi habari, kwa sababu sio tabia za Kizanzibari hasa, ni tabia zinazokwenda kinyume na maadili yetu.
Navyoomba kwamba tabia kama hizo waache. Maana tena tunakuwa hatuna raha wala amani. Mtu unakuwa hata kama ikishafika saa 1 huna amani hata, yani huna raha hata kutembea.
KTV ilimtafuta sheha wa shehia Taveta, lakini jitihada ziligonga mwamba.